Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu hii ya tano ya mfululizo wa kujifunza kupitia mada inayoitwa Injili ya Ustawi, nitawasilisha mambo makubwa mawili. Kwanza ni hili somo la leo ni sehemu ya kile kichwa kikubwa cha maada yenyewe ambayo ni Mungu anataka ustawi. Yaani Mungu anataka wewe ustawi. Kwa hiyo kijisehemu kidogo hiki tunakwenda kuongelea nguvu za kupata utajiri. Tutaongelea pia sababu za Mungu kukustawisha wewe. Tutapata pia nafasi ya kuangalia vipawa na karama vinavyoweza kukusaidia kufanikiwa, yani kustawi katika maisha haya ya damu na nyama. Tutaangalia maeneo hayo machache katika kuendelea kujifunza makusudi ya Mungu kukustawisha wewe. Kwa hiyo kwa kuanza, Mungu ndio anayempa mtu nguvu za kupata utajiri. Utasoma hilo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 mpaka wa 18. Okay. Kuna kitu nimekumbuka kwamba katika sehemu iliyotangulia nilisema kwamba ilikuwa ni sehemu ya tatu. Sehemu iliyotangulia actually ni sehemu ya 4. Hii hapa ndiyo sehemu ya 5. Kwa hiyo huko mwanzoni tulianza na sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya tatu ikawa mara mbili, yani ya tatu A na ya tatu B. Kwa hiyo ni ya tatu na ya nne. Ya tatu A ni ya tatu, ya tatu B ni ya nne. Hii ni sehemu ya tano. Kabla sijasoma pia niseme tu kwa ujumla, Mungu alivyomuumba mtu, yani alimuumba na formula yule mtu ndani ya uumbaji, katika formula ya uumbaji, ile kanuni ambayo Mungu ameitumia kumuumba mtu inajumuisha ustawi, yani maumbile ya mtu yamewekewa ustawi. Kwa hiyo kwa ujumla ustawi wa mtu upo katika maeneo makubwa manne: kuzaa, kuongezeka, kutawala, kumiliki, na kutiisha. Maeneo makubwa matano. Kwa hiyo mara nyingi sana tunapoongelea ustawi au mafanikio, mara nyingi sana watu au watu wengi sana huyaongelea mafanikio kwa namna ya vitu ambavyo amevizalisha, yani kwa namna ya kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo mafanikio ni kuzaa na kuongezeka. Kama una biashara, biashara yako inazaa na kuongezeka. Kama una mifugo, mifugo yako inazaa na kuongezeka. Kama una shamba, shamba lako linazaa na kuongezeka. Na tumeona kwa sehemu kubwa mifano mingi sana ya kibiblia ambayo nimeitumia kuelezea ustawi. Inaonyesha ustawi wa kuzaa na kuongezeka. Abraham alizaa mtoto mmoja, watoto wawili, baadaye akazaa watoto wengine. Lakini alipata shida sana kuzaa kimwili watoto, lakini alikuwa na mifugo iliyozaa na kuongezeka. Maana alipewa ahadi kwamba Mungu atamzidisha sana, yani atamuongeza sana katika mifugo, katika mazao ya mashamba na kadhalika. Tukija kwa Isaka, yeye alipanda mbegu katika wakati wa ukame, Mungu akazizidisha zile mbegu zikazaa sana. Kwa hiyo aliongezeka kutokana na uzazi. Tukija kwa Yakobo, alivyokuwa akiishi kwa mjomba wake Laban, alipokuwa akifuga ile mifugo, mifugo ile iliongezeka, yani ilizaliana sana, ni kuzaa. Tukienda kwa Yusufu, alipokuwa akikaa kwa Potifa, alipokaa jela na alipotawala ufalme wa Misri, Vitu viliongezeka, vilizaliana, viliongezeka. Kwa hiyo kulikuwa na kuzaa na kuongezeka. Bado hatujaangalia kumiliki, hicho kinakuja moja kwa moja kwamba vile vitu vilivyozaa na kuongezeka kwako vinakuwa ni vya kwako, kwa hiyo unamiliki. Lakini je, kutawala na kutiisha ni maeneo ambayo mara nyingi hayana uhusiano na hayahusishwi na ufanisi na ustawi wa mtu, lakini moja kwa moja huwa inatokea mtu ambaye ameongezeka sana katika vitu vya kimwili huwa anapata moja kwa moja mamlaka, anakuwa na mamlaka. Hata kama ni mtu tu raia tu anafanya biashara, biashara zake zikizidi sana, akisitawi sana kwenye biashara, kama vile tumchukulie Isaka. Isaka alivolima shamba lake likazaa sana, akastawi sana, akawa na mifugo mingi sana, mpaka mfalme Abimelech akamuomba Isaka akamwambia, ondoka kwetu, maana wewe umestawi mno, una nguvu kuliko sisi nchi nzima. Kwa hiyo mpaka watu walimheshimu, yani kule kumiliki, kule kutawala kulifuata kule kuzidishwa, na kule kutiisha kulifuata kule kuzidishwa alikokuwa amezidishwa kimwili, alikokuwa amezidishwa kwa kuwa na mifugo mingi, kwa kuwa na mashamba yake, kwa kuweza kuzaa sana. Mbegu zake alizozipanda zilizaa mara 100, maradufu. Kwa hiyo inafuata moja kwa moja kwamba huyu anaye mwenye uzalishaji mkubwa anafuata na kuwa na anamiliki vile alivyovizaa. Ule uwezo wa kumiliki vile alivyovizaa unampa utiisho. Kwa hiyo anamiliki, anatiisha na anatawala. Unampa uwezo wa kutawala. Anakuwa neno lake linakuwa ni amri, neno lake linakuwa ni agizo, anakuwa ni mtawala. Lakini vyote hivyo, tukiingia sasa kwenye somo la leo, vyote hivyo ambavyo mtu anavipata vinatokana na nguvu. Ili mtu aweze kufanikiwa kuwa tajiri hapa duniani, ni lazima awe na nguvu. Actually ni lazima apate nguvu za kupata utajiri. Ni lazima apate zile nguvu za kupata utajiri. Mtu yoyote ambaye ni tajiri hapa duniani ana nguvu. Kuna nguvu anayo. Ile nguvu iliyoko ndani yake au ile nguvu inayohusiana naye ndiyo nguvu inayomfanya awe tajiri. Inaweza ikawa ni nguvu ya Mungu, yaani nguvu inayotoka kwa Mungu, na inaweza ikawa sio nguvu inayotoka kwa Mungu, ni nguvu zinazotoka kwa adui. Adui naye anawadanganya watu kwa kuwasababishia kufanikiwa kidogo, lakini malengo yake hasa ni kuwateka na kuwapoteza kabisa. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanikiwa, kuna nguvu nyuma yake inayomsababishia kufanikiwa, nayo ni nguvu ya kiroho. Kuna nguvu za mwili, yani misuli, mwili, urefu, sijui na kadhalika, ambazo zinampa mtu sehemu ndogo sana ya kufanikiwa. Ukiangalia watu wengi sana duniani wanafanya kazi kwa bidii, kazi nzito, wanachoka wakimaliza kufanya zile kazi, lakini wanapata ujira mdogo sana. Wanapata ujira mdogo sana kwa sababu wanawafanyia wengine zile kazi. Wameajiriwa, mtu anafanya kazi maisha yake yote anafanya kazi, kwa hiyo anakuwa anamtegemea mwajiri wake maisha yake yote.
Akishamaliza kufanya kazi hakuna kitu kingine chochote anachokijua, anapumzika kabisa. Maana hawezi kufanya kazi bila kusukumwa, bila kutumwa, bila kuagizwa, bila kushurutishwa. Lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu kwa mtu kuishi maisha yake yote kama mtumwa tu. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 na wa 18. Na pia kabla sijasoma tena nikupe habari nyingine kama vile Yakobo. Yakobo alikaa kwa Laban miaka 14, angalau miaka 14. Miaka 7 ya kwanza alifanya kazi ya utumwa ili ampate mke wake. Akampata mke wake, kumbe amedanganywa na Laban. Laban akawa amempa dada yake na yule mwanamke ambaye Yakobo alikuwa amempenda. Basi ikabidi afanye tena kazi miaka 7 mingine ili aweze kumpata yule mwanamke aliyempenda. Kweli alipofanya miaka 7 mingine akampata yule mwanamke aliyempenda ambaye ni Rahel. Lakini tunaona kwamba miaka hiyo yote 14 Yakobo alikuwa ni mtumwa. Na katika utumwa wake Mungu alimpa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo akawa anazalisha mali kwa ajili ya bwana wake Laban, lakini pia Mungu akampa akili, akampa na nguvu za kuzalisha mali kwa ajili yake yeye mwenyewe. Baada ya muda wake kuisha wa kukaa pale kwa mkwe wake, akakusanya vyote alivyokuwa navyo, akaondoka, akaacha utumwa. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Yakobo kuacha ule utumwa. Sio Yakobo, lakini wake zake, kwa sababu wake zake walikuwa wamezoea kukaa katika maisha ya baba yao. Mke wake mdogo huyo ambaye alikuwa anampenda sana akaiba kinyago, yani aliiba miungu ya baba yake. Aliiba kinyago cha baba yake akaondoka nacho. Baba yake ikabidi amfate. Kwa nini unaondoka na miungu yangu? Akamuuliza, kwa nini unaondoka na miungu yangu? Kwa sababu ni Rahel. Rahel alikuwa amebeba miungu ya Yakobo. Hata ukiangalia maisha yake Rahel hayakuwa marefu. Baada ya kumzaa Yusufu akaja kumzaa Benjamin, akafa. Kwa sababu alikuwa ana ushirika na miungu mingine, wakati uwepo wa Mungu katika maisha ya Yakobo ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo Rahel yamkini alishindwa kuona, alishindwa kuutambua uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mume wake. Kwa kiasi fulani kule kushindwa kwake kupambanua mambo ya Mungu kuliyafanya maisha yake kuwa mafupi. Sasa nisome Kumbukumbu la Torati 8:17 na 18, nasema okay. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lako alilowapa baba zako kama hivi leo. Hapa tunaona hizo nguvu za kupata utajiri zinatoka kwa nani? Kwa hiyo hatujaanzia hapa tu, tumeanzia mbali kwa kusema kwamba ni mapenzi ya Mungu kwa sisi kufanikiwa. Kwa hiyo kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwa mimi na wewe kufanikiwa, Mungu anatupa na nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu zote ambazo tunazo, ambazo tunazitumia kupata utajiri, zimetoka kwa Mungu, ni za Mungu. Na anatupatia kwa sababu anapenda sisi tufanikiwe. Kwa makusudi yote ya Mungu kumpatia mtu nguvu za kupata utajiri ni ili afanikiwe. Mungu anapenda mtu afanikiwe. Kwa nini afanikiwe sasa? Anasema ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa hapa ni Musa alipokuwa akiongea na Israel. Sasa andiko hili lina kuhusu vipi wewe? Wewe je, una agano lolote na baba zako linalomhusu Mungu? Hapana.
Agano analolisemea hapa manake, au kitu anachokisemea au tunachoweza kukitumia katika kuelewa mstari huo kwa maisha yetu sasa, ni kwamba Mungu anamfanikisha mtu ili kazi yake, kazi ya ufalme wake hapa duniani iweze kufanyika. Kwa hiyo mtu aliyepata nguvu kutoka kwa Mungu hakupata utajiri makusudi iwe faida kwake tu peke yake. Mungu alimpa yule mtu utajiri ili aweze kulitimiza agano lake na baba zetu, ili aweze kufanikisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa sababu hapa duniani ndipo tunapohitaji fedha, tunahitaji hela kwa ajili ya kufikisha injili maeneo mbalimbali. Tunahitaji hela kwa ajili ya kutengeneza vifaa vya kupelekea injili ya kweli. Tunahitaji hela ili tuweze kuwafundisha watu waweze kufikia kiwango cha kuweza kwenda kuwafundisha wengine na kugusa maisha ya wengine. Kitu chochote kile ambacho hakiendani na hayo kinaweza kukaa kikawa kizuri kwa kuonekana tu, lakini hakitakuwa na mguso sana kwa watu. Nina maana gani? Na maana kwa mfano, mtu anaweza akawa nadhani kwamba kitu kinachoweza kusaidia watu wakamjua Mungu au kufikisha injili labda ni maombi. Maombi ni mazuri, ni ya muhimu, lakini siku zote maombi hayo, kufunga huko, kukesha huko na mambo mengi ambayo tunayafanya, kumbe hayamsababishi mtu kupokea injili. Hayasababishi ufalme wa Mungu kuenea. Inatupasa kufanya vitu ambavyo tumesikia kutoka kwa Mungu. Kumbe basi kwetu sisi kitu cha msingi sana, kitu cha muhimu sana, usijisumbue sana na mambo mengi. Ukijisumbua na mambo mengi, yale mambo kweli yatakufanya uwe mtu mwenye kazi nyingi, uwe busy. Unafanya mambo mengi kweli kweli ya kimwili tu, lakini hausikii kutoka kwa Mungu. Mtu mmoja aliniambia alivyoielezea hii hali ya kusikitisha ya watu ambao wana nia, wana msukumo mzuri kweli kweli, wanataka injili ifike, lakini hawatumii kanuni zilizo sahihi za kuiwezesha injili ifike mahali pake. Kanuni iliyo sahihi kabisa ya kuiwezesha injili ifike maeneo mengi hapa Tanzania, hapa katika nchi yetu, ni kuwafanya watu, kuwafundisha watu neno la Mungu. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi ni kuwafundisha watu lile neno la Mungu. Ndiko huko kuna kuwafanya watu kuwa wanafunzi, kuwafundisha neno la Mungu, ili wao pia watoke katika kiwango cha kuwa watu wanaotarajia tu kupokea na kusaidiwa, wafikie kiwango, wafikie kile cheo cha kima cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo makusudi ya Mungu kutupatia nguvu za kupata utajiri si kutufanya tufaidike tu sisi wenyewe, si kutufanya sisi tule sana. Tulikuwa tunakula milo mitatu au miwili, tuanze kula milo sita, yani ule unapotaka wewe. Ulikuwa unaendesha gari zuri tu linakusaidia, linakufikisha unakoenda, unaamua kununua magari matatu manne. Umeyapaki hapo magari manne, na mengine ni magari ya kifahari ambayo mimi naona kama hayana sababu. Sababu yani ni mambo ambayo huwa tunayafanya kukidhi tu tamaa zetu za mwilini, kukidhi haja zetu za kimwili tu, Na sio kuendelea kutimiza kusudi la Mungu kutupa zile rasilimali, kutupa ule utajiri. Na nafikiri watu wengi nafikiri hapa wanajua, lakini wanapuuza ukweli huu. Mungu anampa mtu nguvu za kupata utajiri ili afanye asaidie kuiendeleza kazi ya ufalme. Ndio hicho kusudi la Mungu kumpa mtu utajiri ni kuiendeleza kazi ya ufalme. Watu wenye ukwasi, yani wenye hela, wana fursa nzuri zaidi ya kusababisha kazi ya ufalme ikasonga mbele kuliko watu wasiokuwa na hela, kwa sababu hela ni kipengele cha muhimu sana kinachohitajika kusaidia kazi ya ufalme iweze kusonga mbele. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya makusudi binafsi, sio tu kwa ajili ya kujipatia vitu binafsi, sio tu kwa ajili ya kujipatia majumba na mashamba na magari, kujipatia vitu vya kimwili. Hapana. Mungu ametupatia sisi uwezo huo wa kupata utajiri ili aweze kuyatimiza makusudi yake hapa duniani. Aya, tuendelee. Mungu anapendezwa na ustawi wako. Unatakiwa kujua kwamba ni mapenzi ya Mungu kwa wewe kustawi. Ni furaha, Mungu anafurahi wewe unapostawi. Hata Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake, aliwafundisha kwamba zaeni matunda mema. Anasema ombeni, mkiomba mtapokea, mkiomba kwa jina lake mtapokea, mtazaa hayo matunda. Yaani jinsi ambavyo mnapokea inambariki Baba. Baba ni mtoaji, yani na anatoa bila kujizuia. Anatoa bila kujizuia. Nilisahau jana kutaja mfano wa jinsi Mungu alivyofanikiwa. Jinsi anavyoweza kuiachilia mvua. Umewahi kuona mvua ikinyesha? Inanyesha mapolini, inanyesha huko kwenye bahari, inanyesha kwenye nchi kavu, haichagui mashamba, haijizuii, inanyesha vya kutosha. Tofauti na wewe maji, ukinunua maji ya Dawasco huwezi kuyachezea chezea kwa sababu unatakiwa kulipia, utalipa bili ya Dawasco. Lakini mvua ya Mungu haiji kwa kujizuia, jinsi Mungu alivyofanikiwa. Okay? Kwa hiyo hiyo inatuonyesha mfano wa jinsi Mungu anavyofurahia mtu afanikiwe. Wewe nitakusomea Zaburi ya 35 mstari wa 27 na nitaongezea na tafsiri kidogo hapo. Washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu. Naam, waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Sasa hili neno amani ya mtumishi wake limetafsiriwa mahali pengine kama na mafanikio na ustawi na ufanisi wa mtumishi wake. Neno amani ni shalom, yani amani ni sawasawa na fanikiwa, stawi, uwe na ufanisi. Kwa mtu akikwambia shalom shalom, maana yake anakuambia fanikiwa fanikiwa, stawi stawi, uwe na ufanisi, uwe na ufanisi. Kwa hiyo ni hii kama ni salamu, ni salamu nzuri sana. Ni baraka, hii ni salamu ya baraka. Kwa hiyo kumbe ni mapenzi ya Mungu na anafurahi kwa mtu wake mwanae Kufanikiwa. Ni furaha yake kabisa mwanaye afanikiwe. Hajizuii, yani anavyo vingi. Ukisoma katika Waefeso kule, Waefeso sura ya, nafikiri ni sura ya kwanza, ukianza kuendelea mstari wa 6 wa 7, ngoja nikusomee kidogo ili nikuonyeshe mapenzi ya Mungu. Na hayo mapenzi ya Mungu hayaji tu kinyonge, yani hayasababishwi na aibu fulani Mungu aliyokuwa nayo eti kwa sababu alikuumba tu basi tu. Kwa hiyo kwa sababu alikuumba basi ameamua tu kukusaidia ufanikiwe. Hapana. Yaani ni makusudi yake yote na ni mapenzi yake yote mtoto wake afanikiwe. Kwa nitasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 5. Naweza nikasoma na kuendelea kidogo mstari wa 6. Nasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanaye kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambao ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake alikuwa aliokusudia katika yeye huyo mpendwa. Yaani alitusaidia, alitupatia kwa mapenzi yake yote. Mungu anatoa kwa kupenda kwake kote. Hatoi kwa kujizuiazuia, hatoi kwa kulazimishwa lazimishwa. Ni mapenzi yake, ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe ufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe ufanikiwe. Mungu angependa wewe uwe na mafanikio sana, uwe na ustawi sana. Lakini kinachozuia wewe usiwe na ustawi yamkini kwanza ni kutoelewa kwako kwamba kumbe Mungu anapenda uwe na ustawi. Halafu pili ni kutokujua kwako kwamba ule ustawi ambao Mungu anapenda uwe nao ni wa kazi gani. Ukijua kwamba Mungu anapenda ustawi, anakupa kabisa na nguvu za kupata ustawi, anapenda uwe na ustawi na anakupa huo ustawi ili uweze kuendeleza kusudi la ufalme wake hapa duniani. Ukijua hayo, hakuna kinachokuzuia usistawi. Ni lazima tu utastawi. Utautoa, yani utatoa maisha yako yote, utatoa kwa ajili ya kuendeleza huo ufalme wa mbinguni, ambayo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini kwa sababu ya kule kushindwa kwetu kuelewa hayo, au pengine labda sio tu tumeshindwa kuelewa, bali hiyo ndio namna pekee ya elimu tulioipokea. Ni elimu ya kimfumo, mfumo wa kidunia. Mfumo wa kidunia unaishia kwa mtu binafsi. Yaani mara nyingi faida ya mambo huwa inaishia kwa mtu binafsi. Kwamba mimi nikifanya kazi ili nifaidike mimi mwenyewe, nifaidishe familia yangu, nifaidishe watu wa kwetu. Ingawa labda serikali imeweka taratibu za kuhakikisha kwamba ndio mimi nafanya kazi, nafaidisha nyumba yangu na familia yangu, lakini nalipa na kodi. Nafaidisha kwa namna fulani na jamii na taifa kwa ujumla. Lakini kama ingekuwa tu ni kwa mapenzi yangu, labda nisingetaka kulipa kodi, kwa sababu mimi ni mbinafsi tu. Yaani mafanikio kwangu ni kwa ajili yangu binafsi tu. Yaani ni kusudi la mimi kufanikiwa huwa ni binafsi, ni ubinafsi tu. Umeshawahi kukutana na mtu binafsi? Nafikiri wako wengi sana. Mtu anaweza kawa ana mafanikio kweli. Mafanikio yake ni kwa ajili yake tu. Unaweza kukuta kuna mtu ambaye angeweza kumsaidia kidogo tu, anahitaji msaada kidogo tu avuke kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, lakini hamsaidii. Kwa nini? Kwa sababu hela alizonazo ni za kwake.
Na lengo lake ni kujinufaisha yeye binafsi tu. Haijalishi kama kuna mtu anakufa na njaa, haijalishi kama kuna mtu anakosa huduma muhimu za hospitali za matibabu. Alimradi mimi ninapata kile ninachokihitaji, ninachokistahili. Unastahili kukipata hicho, basi inatosha. Huo ni utajiri ambao ni kanuni ya kidunia, na watu wengi sana wanaohubiri ile injili ya mafanikio ile tuliongelea pale mwanzoni, msingi wake ndio huo. Anakuambia kwamba unafanikiwa wewe na familia yako kwa ajili yako. Yaani haya mafanikio labda ukitoa kiasi fulani cha hela unapata mafanikio kiasi fulani kwa ajili yako. Kwa hiyo wanawaita watu wa kila namna huko, wanaambia njoni huku tuwaopeni vitu vitakavyowasaidia mfanikiwe nyinyi kwa ajili ya familia zenu, sio kwa ajili ya kutekeleza mambo ya ufalme wa mbinguni, sio kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa mbinguni. Ni kwa ajili yenu. Ndio maana watu wengi sana wenye maombi ya namna hiyo au wenye kupokea maombi ya namna hiyo hawafanikiwi kama vile waombaji wao wanavyoahidi. Kwa hiyo atatiwa moyo kwenda, ataenda we, lakini mwishoni hawezi kuyapokea mafanikio. Hawezi, kwa sababu maumbile, umbo la mafanikio au kanuni ya mafanikio sio ya ubinafsi. Mtu yoyote ambaye anafanikiwa au anataka vitu kwa ajili ya kujinufaisha binafsi, huyo mtu hana ustawi, hana mafanikio, hana manufaa, ni mbinafsi, na hiyo sio kanuni ya Mungu. Ukiishia kwenye ubinafsi tu, wewe pekee ndo ufaidike, wewe pekee ndo unufaike, basi hiyo umeitumia kanuni ya Ibilisi. Ipo, yani ndio inayofanya kazi sana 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 sana. Ndio maana ulimwenguni kuna vitu kama rushwa, kuna vitu kama wizi. Huu wizi sio wizi wa vibaka. Vibaka wanaiba, wana njaa au wanataka kwenda kutumia hela kufanyia vitu ambavyo vinawadhuru tena wao wenyewe, kwa sababu maisha yao yalikwisha haribika, wamekosa tumaini, wamekata tamaa. Sio hao wezi, kuna watu ni mijizi. Yaani akiiba au ameshazoea kuiba mihela, anaweza kufanya chochote na hela alizoiba, na yuko tayari wale watu ambao walikusudiwa kuzipata zile hela wasizipate, hata wakifa kwake hajali. Hana ustawi wa Mungu ndani yake, ana akili ya mafanikio binafsi kwa ajili ya kujenga ufalme wake, kwa ajili ya kujitengenezea yeye mwenyewe himaya yake, kwa ajili ya kujipatia sifa binafsi yeye mwenyewe. Bwana Yesu alisema mahali fulani kwamba, ngoja nitapatafuta huku nikiwa napatafuta nipaelezee. Kuna wakati Bwana Yesu alikutana na vijana wawili ambao baba yao alikuwa amekufa. Baba yao alikuwa tajiri, akawa amekufa. Baada ya yule baba kufariki, vijana wakawa wanagombania mali. Wakawa wanagombania mali. Sasa mmoja wao akamwendea Bwana Yesu kumuomba Bwana Yesu amsaidie kumwambia ndugu yake ampe kipande chake, ampe sehemu ya kipande chake, sehemu ya urithi wake. Ni Luka sura ya 12 mstari wa 15. Nitakusomea hapo na nitakusomea na ile sehemu nyingine ambapo Bwana Yesu Alimuongelea jamaa mmoja alikuwa tajiri. Huyo jamaa tajiri alikuwa na mali nyingi, alikuwa na mali kweli kweli. Akasema, sasa mbona nina mali nyingi sana, kwa hiyo nitakwenda hapo, nitakwenda, lakini ngoja kwanza nianze na hii ya Luka 12 kuanzia mstari wa 15. Nikuonyeshe kidogo mtazamo wa Bwana Yesu kuhusiana na utajiri huo. Anasema hivi, kuanzia mstari wa 10, anasema akamwambia, nianzie 13. Anasema mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jihadharini, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Hapa Bwana Yesu alikuwa akiongea kuhusiana na mali yani mali zile kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya kujipatia manufaa binafsi. Yule bwana alikwenda kumuomba Bwana Yesu alikuwa ni anataka zile mali kwa ajili yake binafsi, yani kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake binafsi. Hapo hapo Bwana Yesu akawatolea mfano mwingine unaowaambia ule hapa hapa, anasema mstari wa 16, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema moyoni mwake, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mstari wa 20 anasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Ana maana kwamba ndivyo alivyo mtu mbinafsi, ambaye yeye vitu vyote, ustawi wake, ustawi wote aliokuwa nao ni kwa ajili yake binafsi tu, haugusi maisha ya mtu mwingine, ni kwa ajili yake tu. Asilimia kubwa sana ya watu ndivyo walivyo, yaani bila kulazimishwa sijui kutoa mafungu, kutoa malimbuko, kutoa hiki na kutoa sadaka, hawatoi mpaka walazimishwe, mpaka watishiwe. Kwa nini? Ni wabinafsi, mali zao ni za kwao na za wengine pia wanazitaka waibe ziwe za kwao. Watu wengi sana wanaofanya kazi ambao Mungu kawapa nafasi, kawapa fursa za kufanya kazi katika nafasi kubwa sana katika mataasisi mbalimbali, wakipata hizo nafasi, ujue jamani kwamba hizo ni nafasi za juu sana katika dunia za kimwili. Ndio ile nafasi ambayo shetani alikuwa amemrubuni kwamba Yesu angeweza kumpa ile nafasi. Watu hao wakizipata hela kutokana na hizo nafasi, wanasema tunastahili hizi hela, hizi hela ninazistahili mimi, ni haki yangu, ninastahili kwa juhudi zangu, kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, kwa connection zangu, kwa network zangu, kwa uzoefu wangu nimepata hizi hela. Kwa hiyo wacha nizitumie kwa manufaa yangu binafsi. Kusudi la ustawi wa huyu mtu ni manufaa binafsi, hagusi maisha ya mtu mwingine yoyote.
Yaani na maisha yake yakiisha ndo yameisha. Wengi wao huwa akishaishi maisha yake hapa duniani, akiondoka hapa duniani, vizazi vyake vinabakia havina chochote. Baba tu alikuwa tajiri. Ule utajiri wa baba yao haukuvuka kwa sababu labda ulikuwa ni utajiri uliokuwa na manufaa binafsi kwa baba. Vizazi vingi sana vina ushuhuda huu ninaosema, vinaweza kushuhudia hiki ninachokisema. Utasikia babu yetu alikuwa tajiri kweli, lakini katika watoto wake, yani baba zetu, hakuna hata mmoja aliye ambaye ni tajiri. Na katika sisi hakuna hata mmoja ambaye ni tajiri. Babu yangu mimi alikuwa ni tajiri ng'ombe, tajiri wa ng'ombe. Sisi tulivyokuwa wadogo tulichunga ng'ombe za babu, lakini babu alivyoishia akaishia na ng'ombe zake. Kulikuwa na kusudi binafsi, kulikuwa na manufaa binafsi kwa wale warithi wa babu. Ndivyo ilivyo kawaida kwa watu wengi. Mtu ambaye alikuwa na ufanisi na mafanikio ya kimwili hapa duniani, kwa sababu mafanikio yale ameyageuza yakawa binafsi, kwanza yanakuwa ni mafanikio madogo sana. Yakishakuwa binafsi yanakuwa ya kwako tu. Hata kama unalipwa mamilioni mangapi, lakini ni hela ndogo sana. Huwezi kugusa maisha ya mtu na hizo hela. Ndio maana unaumia zikipotea. Na ukiondoka tu waliobaki wanazimaliza. Umemsikia habari ya huyu jamaa tajiri. Alipoondoka duniani, nani sasa hata zile mali zake atamwachia nani? Mali zenyewe ni kiasi kidogo tu. Lakini kama ustawi wako hata kama unaomba, ukaomba ustawi ili uweze kugusa maisha, mioyo ya watu wengi, uguse maisha ya watu wengi hapa duniani. Ufanye kitu hapa duniani kitakachogusa maisha ya watu wengi sana. Ustawi wa namna hiyo utabakia kwa ushuhuda miaka na miaka ijayo. Ni juu yako tu kuamua. Mungu amekubariki na kiasi fulani. Anaweza kama amekubariki na mihela mingi, unalipwa mshahara mwisho wa mwezi hata ugusi hizo hela za mshahara wa mwezi uliopita. Zinakutana, ziko nyingi tu. Umewekeza na kuwekeza na kuwekeza mpaka umechoka. Huoni pa kuzipeleka hizo hela. Unaamua kwenda zako kupumzika Uhispania. Ukitoka Uhispania unaenda Ujerumani kupumzika. Ukitoka Ujerumani unaenda California. Kote huko ni maeneo ya kidunia tu yaliyoharibika. Huwezi kupata amani yoyote, hupati faida yoyote, huridhiki, haufikii kilele chochote kwa mambo kama hayo kuyafanya. Lakini hizo hela ungeelekeza kwenye kazi njema, kuiendeleza kazi ya ufalme, kuwafikia vijana kwa mafundisho, kwa vitabu, kuhakikisha wanafikiwa, wanaguswa, maisha yao yanabadilishwa, mioyo yao inabadilishwa, maisha yao yanabadilishwa kwa neno la Mungu hivi sasa katika nyakati hizi za hatari. Basi mafanikio yako ambayo Mungu alikupatia, tena alikupa kwa kupenda kwake, yatakuwa na faida sana ulimwenguni hapa na ulimwengu ujao. Ukishaenda kule mbinguni, siku moja ukiwa huko mbinguni unakutana na watu ambao wanakwambia, unajua mimi nilimjua Kristo kwa sababu wewe ile hela uliokuwa unachangia kwenye ministry ya Chemo, akanipatia kitabu, nikasoma kitabu chake, kikanibariki, nikamwamini Yesu. Lakini wewe ndio uliochangia, mchango wako ndio ulisababisha mimi nimefika huku. Inakuwa ni furaha sana. Kwa hiyo tukiwa na mtazamo huu, kwa kweli Huo ustawi wenyewe ndio kazi yake, lazima uje tu, hauwezi kukukimbia. Kwa nini ustawi unakukimbia? Kwa sababu kwanza, yani una mindset, yani una akili ndogo sana za kufikiria kuhusiana na ustawi. Yani mtazamo wako kuhusu ustawi ni mtazamo wa kidunia tu, ni mtazamo wa wewe mwenyewe na familia yako na ndugu zako. Inawezekana hata usiwasaidie. Yani ukishamaliza wewe mwenyewe kufaidika, kunufaika wewe mwenyewe, basi unamwomba Mungu akubakize hapo tu, asikupunguzie hivyo vijisenti ambavyo unavyo. Unaonaje ukiomba kwamba Baba, hebu nibariki sana, dhihirisha baraka zako kwangu ili niweze kushiriki katika kila kazi iliyo njema ya ufalme, niweze kugusa kina Chemo 200, waweze kuufikia ulimwengu wa Tanzania ambao hawamjui Kristo. Kuna sehemu nimesoma zinaitwaje? Tarakimu, sio tarakimu. Bwana, nimesoma statistics, utatafsiri mwenyewe kwa Kiswahili, kuhusiana na Ukristo katika Tanzania. Ukristo maana yake watu waliookoka katika Tanzania. Kuna makadirio kwamba ni 16% tu ya Watanzania ni Wakristo waliookoka. Kabla ya hapo nilikuwa najua wako wengi, maana ukikatiza huku kanisa la Kilokole, ukikatiza hapa kanisa la Kilokole, na pengine kukatiza kwenyewe na kukuongelea ni hapa Dar es Salaam tu, ukikatiza hapa, ukikatiza pale, ukikatiza pale, makanisa ya Kilokole. Kumbe jumla ya hayo makanisa yote ni 16% tu ya Watanzania. Kazi ya miaka mingi kweli kweli ya ulokole hapa Tanzania, mavuno yake 16%. Hebu tuongee vizuri, yani umesoma kweli kweli, ungekuwa wewe ni mwanafunzi. Soma, umekesha kabisa, unasoma, unasoma, umemaliza vyote vya kusoma, unaingia kwenye mtihani, unapata 16%. Ungejisikiaje? Kwamba kumbe kule kusoma kwangu kwa bidii kote kulikuwa ni kazi bure tu, haitoshi, ningefanya mambo ya muhimu zaidi ili niweze kuwafikia Watanzania wengi. Bado kuna nafasi kubwa sana ya Watanzania ambao hawamjui Kristo kabisa. Kwa nini hawamjui Kristo? Kwa sababu hayupo, haonekani Tanzania. Huko wanaoonekana ni watu wanapambana wao kwa wao, wanagombania viwanja, wanagombania makanisa, wanagombania waumini, wanapambana kweli kweli, wanawahubiria waumini kupata hela, kujitajirisha kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Ndio watu utakaowakuta Tanzania wanajiita walokole. Inapendeza hiyo? Haipendezi kabisa. Mungu ametupa mimi na wewe nguvu za kupata utajiri kwa kupenda kwake mwenyewe, ili makusudi sisi tuweze kushiriki kikamilifu kuiendeleza kazi yake ya ufalme hapa Tanzania. Ametupa na vipawa. Vile vipawa ni vitendea kazi kwenye maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Vipawa ni vitendea kazi. Karama ni vitendea kazi. Vitendea kazi ambavyo vitatusaidia katika kuishi maisha yetu kila siku tu, kwa kuishi tu tukawa ni ushuhuda, ushuhuda mkubwa sana kwa wengine wapate kumjua Kristo. Tumepewa karama za rohoni, tumepewa kupambanua roho, tumepewa kufasiri lugha, Tumepewa kunena lugha mpya, ili makusudi tuweze kugusa maisha ya mtu mmoja mwingine. Makusudi, huo ndio utajiri tuliopewa. Hiyo ndio nguvu ya Mungu aliyotupa. Sasa nataka kuexpand, kuongeza wigo wa ninachokiongelea. Sio utajiri wa pesa tu. Umepewa kunena kwa lugha mpya, umepewa karama. Kuna sehemu Yesu anaongea, anasema ni Yesu yule au ni nani, anasema sisi tuliopewa vingi tutadaiwa vingi. Umepewa kunena kwa lugha mpya, umepewa kufasiri lugha, umepewa kupambanua roho, umepewa kipawa cha uponyaji, umepewa kipawa cha imani, umepewa kipawa cha matendo makuu, umepewa vyote hivyo, amekupa. Kama unasema hujapewa hivyo, amekupa imani yake mwenyewe, kama ilivyoandikwa kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 17 pale, anasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Umepewa hivyo vyote. Halafu ni maisha ya watu wangapi ulioyagusa? Yaani umevitumia vile ulivyopewa kwa kiasi gani kuathiri maisha ya watu, kugusa maisha ya watu, kusababisha maendeleo ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Kumbuka hivyo vitu ulivyopewa. Ukifungua kinywa chako tu kunena kwa lugha mpya, ukifungua kinywa chako tu kusifu na kuabudu, hivyo ulivyovipewa hivyo amekupa hivyo, sio vya kwako mwenyewe tena, unashuhudiwa ndani yako. Napenda kuongea na moyo wako kwamba unashuhudiwa kabisa ndani ya moyo wako kwamba hivyo umepewa. Umevitumiaje hivyo ulivyovipewa kusababisha, kuathiri, kusababisha mguso kwenye ufalme wa Mungu hapa duniani, kusababisha maendeleo, kusababisha utekelezaji wa makusudi ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Kama siku zote hivyo vitu umevitumia kwa ajili ya manufaa binafsi, haishangazi kuona upo vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo naomba niishie hapa. Tutaendelea na sehemu ya 6 kuendelea kujifunza Injili ya mafanikio au Injili ya ustawi. Mungu akubariki sana.